Karibu katika mfululizo wa masomo ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 29 na ujumbe wa leo unasema kwa watu wasiotarajiwa. Kwa watu wasiotarajiwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Tusaidie tukalielewe katika jina lako Yesu. Amen. Kwa watu wasiotarajiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 16. Matendo 2:14 mpaka 16 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kama ulivyokuwa katika siku ya Pentekosti utaongoza katika uamsho wa dini ya kweli na katika utendaji wa kazi nyingi za ajabu. Viumbe wa mbinguni watakuja miongoni mwetu na watazungumza kwa kadri wanavyosukumwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Bwana atafanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kama jinsi ambavyo siku ya Pentekosti uliongoza katika uamsho wa kweli, ndivyo itakavyokuwa leo. Kwa watu ambao hawakutarajiwa watapata nguvu kubwa, watapata uwezo mwingi, watafanya mambo makubwa, na hata jina la Bwana litatukuzwa kwa namna ya pekee sana. Roho wa Mungu kwa kadri atakavyotenda katika maisha yao kama siku ya Pentekosti, ndivyo wengi wa wale ambao watampokea watafanya mambo makubwa sana. Kutakuwa na watu wengine ambao watakuwa wanahoji kwa sababu ya nguvu na uweza. Watu watashangaa, hawa watu wamekuwa kwa namna gani? Kama jinsi ambavyo wakati wa Pentekosti wengi wa wale ambao wanadai kuifahamu kweli wanafahamu kidogo sana juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:13, wale watu walipoona ishara na maajabu ya uwezo wa Roho Mtakatifu wakasema kwamba hawa mitume watakuwa wamelewa kwa divai mpya, watakuwa wamelewa. Lakini ni baada ya kushuhudia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Muda hauko mbali sana. Uhusiano wa karibu sana pamoja na Kristo unapaswa kuonekana kwa jamii ya wale ambao wanamkubali Kristo. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa na uhusiano wa karibu sana pamoja na Yesu. Wanapaswa kuweka kando njia na mapenzi yao ya zamani ili Roho wa Bwana aweze kuwa katika maisha yao. Mapenzi yao yanapaswa kujitoa kwa dhati katika njia za Mungu. Dhambi kuu ya wale ambao wanakiri kuwa Wakristo ni kwamba hawafungui mioyo yao ili kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Ndiyo dhambi kubwa. Hatujafungua mioyo yetu kwa ukamilifu ili kumruhusu Roho wa Bwana afanye kazi katika maisha yetu. Kwa watu wasiotarajiwa, yawezekana watu ambao wanaonekana ni wa kawaida, hawastahili, hao ndio Bwana atawatumia kwa namna ya ajabu na ya pekee katika kuimaliza kazi yake. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kuona ni kwa namna gani tunageuza mioyo yetu ili kuweza kumpokea Roho Mtakatifu. Wakati nafsi inapokuwa na shauku na Kristo na inajitahidi kuwa na umoja, ndipo wale watu wataweza kufanya jitihada za dhati ili kuweza kupokea nguvu kutoka juu. Ndugu zangu wapendwa, tujihadhari tusije tukaingia katika kutengeneza misisimko ya kibinadamu eti ndio kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapana, kutakuwa na udanganyifu mwingi wa ishara mbalimbali, watu wakisema wamempokea Roho Mtakatifu, kumbe itakuwa ni roho ile ya kutoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo jihadhari katika misisimko, lakini pia jihadhari katika kuwa na maswali ndani ya watu wa Mungu. Unapoona watu wanafanya kazi katika namna ambayo yawezekana haukutarajia, yawezekana ni watu ambao wanaonekana ni wa kawaida sana, wanapofanya mambo makubwa, jihadhari kuhoji na kuleta maswali. Ndugu zangu wapendwa, wakati wa sasa Bwana anaweza kutumia watu wasiotarajiwa, watu wa kawaida, watu ambao yawezekana sio wasomi, wakafanya kazi yake kwa nguvu kubwa na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Watu wasiotarajiwa, watu wa kawaida, ikiwa wamejitoa kisawasawa, wamejisalimisha, wanaweza kupokea nguvu kutoka juu na wakafanya mambo mbalimbali ya ajabu. Tafakari, je, umejifunza nini katika somo hili? Je, ni mambo gani ambayo unapaswa kuyafanyia kazi kulingana na somo hili? Je, ni nini kinasababisha watu washindwe kuelewa uweza wa Roho Mtakatifu? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na kanisa. Omba kwa ajili ya watu wengine ili waweze kuokolewa. Omba kwa ajili ya uinjilisti ili kazi ya Mungu isonge mbele. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tukalifanyie kazi katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.